Ningependa ufahamu kitu kimoja, Malkia. Ukiwa kama mwanamke, basi fahamu ya kuwa mwanamke aliovaa hijabu ni kama lulu ndani ya ganda lake. Hijabu ndilo chaguzi sahihi, utambulisho mzuri na vazi bora la wacha Mungu. Hijabu haileti joto katika mwili wala haijazi kero ndani ya roho. Hijabu huleta nuru kwenye wajihi na kujaza kheri kwa wavaaji. Mwanamke mwenye kustiri mwili wake ni hazina iliyokuwa bora. Miili yenu ina thamani kushinda dhahabu na almasi, ifunikeni basi. Kwa kila anayevaa hijabu, niqabu ama abaya, licha ya wingi wa joto hili, basi Mola amlipe kivuli katika hiyo siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Litizame jua halipotezi uzuri wake linapofunikwa kwa wingu, kisha utizame mwili wako, hautapoteza uzuri endapo utaufunika. Onesha uzuri wa mwili wako kwa yule mwenye haki ya kuuona. Onesha uzuri wa roho yako kwa kuwa mtiifu mbele ya Mungu anayekuona. Kisha kuwa mzuri mbele ya Mungu hata kama wanadamu watahisi wewe ni mbaya. Ninasikitika kwa anayelalamika kuwa amekosa mtu wa kumuoa, eti kwa kuwa wanaume hawapati fursa ya kutizama mwili wake. Kwani hafahamu ya kuwa chakula kizuri huongezeka utamu kinapostiriwa vyema ndani ya chombo? Hakuna mwanaume rijali na sahihi atakayetaka uvue hijabu yako kabla. Hijabu ni alama muhimu ya unyenyekevu mtakatifu mbele ya Mungu. Hijabu ni ishara thabiti ya utiifu wa sheria zilizotungwa na Mungu. Umbo limefunikwa kwa siri, macho yanatazama chini kwa haya, nywele zimefunikwa na mwili umestirika. Staha ni bora kushinda maonesho. Vaa hijabu ufunike mwili wako, kisha vaa hijabu ilinde nafsi yako. Ni ajabu kuona ubaya katika matendo ya mtu alifunika vyema mwili wake. Haijalishi kuwa una sura ya namna gani, vaa hijabu, hukujiumba wewe. Unapobeba fadhili katika kifua chako, wewe ni mtu mzuri duniani. Kuvaa si utumwa, uhuru wa kweli haupo katika kukaa wazi. Funika kichwa na mwili wako, kisha rekebisha matendo yako. Staha na stara ni mapambo yaliyokuwa bora kwa mwanamke, hususan mwanamke wa Kiislamu. Vaa hijabu, nenda mbele ya kioo, tazama vyema hiyo picha, kisha niambie hijabu imekufanya ujihisi umepoteza uzuri kiasi gani. Mimi ni msemaji tu wa barua hii tamu. Jina langu ni Hami Ramadhan, Mnyakyusa fulani, na mwandishi wa haya maneno ni Ibrahim Hussein Shombe Shombe kutoka Dar es Salaam. Assalamu alaikum everyone, it's me again on the mic.